Wataalamu wa mambo bwana, huwa hatupendagi kubahatisha, huwa tunapenda tuende straight moja kwa moja katika pointi, ila make sure umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video iliyoandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kabisa kupata zile habari na notification zote ambazo zinakuwa zina trend na ku make headlines. Mimi naitwa Bdazzo. Yes, story ambayo imenifanya nje katika mic ni juu ya issue zima ya Rayvanny. Tunamjua Rayvanny ni msanii kutoka lebo kubwa Afrika, anayezungumzia WCB Wasafi. Yes, Wasafi ina jumla ya department kama tatu. Kuna Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na lebo inayozungumzia wa WCB Wasafi. Sasa leo utakuwa in deep zaidi katika lebo anazungumzia Wasafi Classic Baby almaarufu kama WCB Wasafi. Sasa Wasafi ambayo inaongozwa na CEO Diamond Platnumz, tunaona kupitia peji za Facebook, Twitter pamoja na Instagram kuna picha ambazo zina trend sana zinamuonesha Rayvanny design kama naye anataka kuondoka katika lebo hiyo kubwa kabisa Afrika, anazungumzia Wasafi. Hatujajua chanzo ni nini, ila wataalamu wa mambo kwa kufuatilia kwetu inasemekana kwamba Harmonize ndio aliyemshawishi naye Rayvanny kutoka Wasafi, kwa sababu pale wanakuwa wanabana sana na mkataba huo unaminya vitu vingi sana, kwani tunaona hata Harmonize baada ya kutoka katika lebo hiyo kubwa Afrika, anazungumzia Wasafi, ameweza kupata deal sana. Harmonize ameweza kuwa barozi wa Sayona Twist, ni juice au soda ambazo ni vinywaji kabisa vizuri. Tumeona Harmonize baada ya kutoka Wasafi ameweza kupata dili hilo. Tukiachana na hilo, pia Harmonize ameweza tena kupata dili lingine, nazungumzia CRDB Bank, benki ya maendeleo, benki yenye watu wengi sana. Tumeona Harmonize pia amekuwa barozi. Hiyo yote ni manufaa au faida alizozipata baada ya kutoka katika lebo ya Wasafi. Hatujajua kitu gani kita happen kwa Rayvanny, naye Rayvanny tunaona anataka kudisappear katika lebo kubwa hiyo ya Afrika kwa sasa. Inashika namba 3 katika lebo bora Afrika, Wasafi ambayo inaongozwa na CEO mtu mzima Diamond Platnumz. Wataalamu wa mambo bwana, tupo hapa sasa. Swali, je, Rayvanny ataweza ku maintain game la Bongo Flava iliyopo kwa sasa? Tunaona Harmonize yeye alijiweza kujipanga design fulani, na ndio maana ana maintain game vizuri kabisa na kuanzisha hata kundi lake na linaloitwa Konde Gang, na tunaona linafanya poa, kwani ameweza kumsaini msanii wa kwanza kabisa anafahamika kama Ibra na kuachia kibao kimoja kinachofanya poa sana hadi kwa sasa, na hivi leo napokuambia ameweza kuachia albamu yake yenye jumla ya nyimbo kama 12. Yes, tumsikilize sasa Rayvanny, tumsubirie Rayvanny naye anachukua maamuzi gani hadi sasa, kwani tunaona kupitia page yake ya Instagram ameweza kufuta picha zote. Kwa inamaanisha kwamba picha alizopiga na mtu mzima Diamond Platnumz, picha za WCB zote ameweza kuzifuta kupitia page yake ya Instagram. Hizo ni dalili zinazoonyesha kwamba na yeye anataka kujitoa katika lebo kubwa kabisa Afrika. Na hata Harmonize pia alipotaka kujitoa mwanzo tu hakuweza kufunguka, lakini tunaona tu vitendo baadaye ameweza kujitoa katika lebo hiyo ya Wasafi. Asante sana, uendelea kuwa nasi. Sisi kazi yetu wataalamu wa mambo ni kuhakikisha tunakupa kilicho bora kabisa. Usisahau kusubscribe. Asante, mimi na sign out.